Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu leo kuhusu sifa ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kisomo chake katika swala ya al-asr sehemu ya 10. Dada zangu katika imani, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika rakaa mbili za mwanzo Suratul Fatiha na sura mbili, hurefusha yani hurefusha raka ya kwanza kuliko raka ya pili. Na haya dada zangu katika imani yamepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Na walikuwa kadhalika wakidhani kuwa alikuwa akifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ili watu waweze kuidiriki rakaa ya mwanzo. Na haya yamepokewa na Abu Daud ikiwa na isnad sahih na Ibn Khuzaima. Dada zangu katika imani, kadhalika alikuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kadri ya aya 15 katika kila rakaa mbili za mwanzo, kiasi cha nusu ya kisomo alichokuwa akisoma katika rakaa mbili za mwanzo za swala ya adhuhuri. Na alikuwa dada zangu katika imani fupisha rakaa mbili za mwisho kiasi cha nusu ya urefu wa rakaa mbili za mwanzo. Na haya dada zangu katika imani yamepokewa na Imam Ahmad na Imam Muslim. Tukiangalia katika swala yake ya maghrib na kisomo chake, dada zangu katika imani, ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala yake ya maghrib na kisomo chake kadhalika katika swala hii. Dada zangu katika imani, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika swala hii ya maghrib baadhi ya nyakati sura fupi za mufassal, yani sura zinazomalizia Qur'an mwisho, na mwanzo wa sura hizi ilikuwa ni Suratul Qaf, sura nambari 50 kuteremka chini. Dada zangu katika imani, mara nyingine alikuwa akisoma sura ndefu za mufassal na za wastani. Hivyo alikuwa akisoma, dada zangu katika imani, Surat Muhammad ambayo ni sura namba 47 aya moja tu. Na haya yamenukuliwa na Ibn Khuzaima katika juzi ya kwanza ukurasa wa 166 na ya pili. Dada zangu katika imani, na mara nyingine katika hii swala ya maghrib alikuwa akisoma Suratu Tur ambayo ni sura namba 52 yenye aya 49. Dada zangu katika iman, na mara nyingine kadhalika alikuwa akisoma Suratul Al-Mursalat ambaye ni sura namba 77 yenye aya 50 ambayo aliisoma katika swala yake ya mwisho aliyoiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni kama vile nilivyozungumzia hapo awali kuhusu kuchanganya kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya swala za mufassal katika klipu ya sehemu ya 6 ya sifa ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, na mara nyingine katika hii swala ya maghrib alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma kati ya sura mbili ndefu Atulayain ambayo ni sura Al-A'raf sura namba 7 yenye aya 206 kwa makubaliano, na Al-An'am sura namba 6, yani kutokana na qaul iliyo sahihi zaidi kama ilivyotajwa katika Fath al-Bari. Na haya alikuwa akiyasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, sura hizi alikuwa akisoma katika rakaa mbili za mwanzo. Na haya yamepokewa na Imam Bukhari na Abu Daud na Ibn Khuzaima na Imam Ahmad. Dada zangu katika iman, katika hii kadhalika sura ya swala ya Maghrib kadhalika mara nyingine alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Surat Al-Anfal sura namba 8 yenye aya 75 katika rakaa mbili za mwanzo. Na haya kadhalika yamenukuliwa na At-Tabarani katika Mu'jam Al-Kabir ikiwa na isnad sahih.
Dada zangu katika imani, takomea hapo na tutaendelea na darsa yetu katika sehemu ya 11. Shukran jazila wa barakallahu fikum.